Usalama wa viumbe na wanadamu wote wanategemea sana mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki mkamilifu mbele za Mungu anasababisha usalama katika jamii yake. Na hatari ya wanyama wote na viumbe vyote na wanadamu wote ni pale mwanadamu anapotenda dhambi. Mwanadamu anapotenda dhambi analeta ghadhabu mbele za Mungu. Bwana anaamua kuachilia ghadhabu juu ya kila mwenye mwili na kila kiumbe chenye uhai, ndege wa angani na wanyama wa nchi, kwamba nitawafutilia mbali kwa sababu ya dhambi inayotendwa na wanadamu. Kwa maandiko machache haya yanatuonyesha kwamba chochote anachokifanya mtu kisicho haki, malipo yake ni hapa hapa duniani. Awe anafanya kwa siri au kafanya peupe, au anafanya kibabe kwa mimi ndio na nguvu kuliko mtu yoyote, hapa hakuna kitakachofanyika. Lakini malipo ni hapa hapa duniani. Ndio tunaita laana au kutembea katika laana, baraa, mikosi na laana. Tunaona Mungu anaghairi kumfanya mwanadamu, kuumba mtu. Anapoghairi namna ile, haghairi kwa sababu ya furaha ndani ya moyo wake, anaghairi kwa sababu ya dhambi iliyotendwa na watu inanuka. Yani moyo wake unasema nina nitamuondosha yeye na wanyama ambao wapo kwa ajili yake na wadudu wa kila namna ambao wapo kwa ajili yake.
Bila kuwa na mtu kwenye sayari ya dunia ahirisha.
Kila kiumbe unachokiona bila kujali kinatisha, lakini kipo kwa maslahi ya mwanadamu. Ndio maana tukapewa kutawala na kumiliki. Anasema nitamfutilia mbali. Lakini mtu mmoja akapata neema usoni pa Mungu. Bwana akafanya mpango naye kwamba tengeneza safina, utaingia wewe na wanyama walio bora, wanyama saba saba, yani madume saba na majike saba yaliyo mema mazuri, mtaingia kwenye safina.
Asifiwe.
Mpaka mbwa akaingia, wengine waliingia wawili wawili. Tunakwenda sambamba. Wanyama safi saba, wanyama wengine wawili wakaingia mle ndani ya safina. Kwa hiyo mpaka mbwa akatumbukia mle ndani, yani kila mnyama akaingia ndani ya safina. Tunaona wanyama wote na wadudu wote na ndege wote ambao waliambatana kwenye safina na Nuhu ni kwa sababu ya haki ya Nuhu na ukamilifu wa Nuhu aliyepata neema machoni pa Mungu. Alipokuwa anaingia safinani, yeye na nyumba yake, watu 8 wakaingia safinani kwa sababu ya haki na ukamilifu wa Nuhu.
Wale sita.
Wengine ni kwa sababu ya haki ya Nuhu na ukamilifu wa Nuhu. Na wanyama wote waliopatana na Nuhu kuingia safinani ni kwa sababu ya haki na usawa wa Nuhu. Maana yake nini? Tunapomwishia Mungu, tunapokwenda pamoja na Mungu, kuna watu ambao tunawasalimisha. Maisha yako ya ukamilifu unayoishi mbele za Mungu na utakatifu mbele za Mungu, sijue faida yake, lakini matokeo yako ni hayo, kwamba unaisalimisha familia yako, nyumba yako inakuwa salama kwa sababu yako wewe umesimama, unatembea na Mungu. Mungu anakuangalia wewe na anaangalia uzao tumbo lako, asije akakufadhaisha moyo wako. Anawasalimisha, anawatetea. Haleluya, haleluya. Uzao wa tumbo lako na ng'ombe wako wachache na kondoo zako wachache, na nchi yako nitaibariki, na kila ambacho mkono wako utakigusa nitakibariki. Kutembea pamoja na Bwana iko faida isiyo ya kawaida. Ni jambo liletalo burudani mbele za moyo wa mtu na mbele za Mungu. Mbingu zinafurahia sana kumwona mwenye haki na anapotembea pamoja na Mungu. Na Bwana kujalie neema hiyo. Jambo lingine, unapotembea na Mungu tunapata kibali machoni pa Mungu na baraka tele za Mungu zinakuwa juu ya maisha yako. Hakuna kitu chochote ambacho kitatindika kwako, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Baraka tele zitakuwa juu yako. Lakini jambo la pili, wanadamu wote juu ya uso wa nchi watafahamu kwamba unakwenda pamoja na Mungu. Mwanzo sura ile ya 39 ule wa 3 alafu na mstari ule wa 21, Biblia inasema Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Huyu ni jemadari wa jeshi la Misri anaitwa Potifa. Mstari ule wa 21 tunamuona mkuu wa magereza anaona kitu cha pekee sana katika Yusufu. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza, kwa kuwa Bwana yu pamoja naye. Nasema Mungu anapokwenda na wewe kila mahali, watu wataona, wala hauhitaji kujitetea na kujieleza. Ni mfungwa katika nchi ya Misri, kaingia kama mtumwa, yuko ndani ya gereza la taifa la Misri, anafanya kazi ya utumwa katika nyumba ya Potifa. Lakini adhabu nyingine inaongezeka mara mbili zaidi ya kwenda gerezani. Pamoja na mabaya yote na maumivu yote na masumbufu yote na mateso yote, lakini Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Hapunguzwi na safari yako ya aina yoyote iliyo ngumu, yenye kujaa shida na migogoro, yeye anakuwa pamoja na wewe. Haijalishi njia gani unaipitia, inaumizaje moyo wako, Bwana anakuwa pamoja na wewe mpaka gerezani, mpaka hospitali, mpaka kwenye masimango, anakuwa yuko pamoja na wewe. Hata wasimangaji wataona kwamba huyu tunamsimanga, tunamfisha, lakini Bwana yupo pamoja naye. Na Bwana anakulinda kila eneo unalosafiri. Bwana akuinue na Bwana akutetee. Bwana aiponye njia yako na safari yako. Uungu wa Mungu haujawahi kupungua juu ya mwenye haki. Simama kwenye haki yako. Wewe pigania haki yako. Moyo wako uwe mwema za Mungu huyu. Ila watakiona kibali cha Mungu juu ya maisha yako, bila kujali ni watu wabaya kiasi gani, ni mambo mabaya kiasi gani na kufuata, lakini simamia imani yako. Simama kwa imani, mtumikie Mungu. Ladha ya utumishi wa Mungu ndani yako isipungue. Hofu ya Mungu itakuwa juu yako.
Haleluya, haleluya.
Hofu ya Mungu itatawala ndani yako, na hiyo hofu ya Mungu itawa ndani yako. Tunaitafuta hiyo hofu. Mwanzo sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukae huko. Mwanzo 5:1. Vinginevyo unaangalia kwenye skrini, kama unakuta hujaona sawa sawa, hujasikia sawa sawa, unaangalia kwenye skrini. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Narudia tena. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukae huko, ukamfanyie Bwana madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Bwana madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao. Na Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekemu. Wakaishika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Bwana.
Anapokwenda pamoja nawe katika njia yako, hofu ya Mungu itatawala kwako. Wataona hofu ya Mungu ndani yako, na malinzi ya Mungu atakuwa makuu ya maisha yako. Wewe na watu wa nyumbani mwako utalindwa salama. Miaka 70, miaka 80 ya kuishi juu ya uso wa nchi, Bwana anaiangalia njia yako ya miaka 60. Ni kwamba ni njia ya mapambano, ni njia ya vita. Unahitaji uziteke baraka kwa nguvu. Kuna mahali ambapo hawatakupa wayo kukanyaga, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe, utakwenda, utapita katikati ya watesi wako.
Yakobo.
Mkimbizi anakimbia roho ya mauti ambayo kaka yake amemtangazia mauti. Alipokuwa anaikimbia ile hukumu ya mauti, kumbe Bwana yuko pamoja na yeye katika safari yake. Bwana akamtokea akamwambia, nitakuwa na wewe katika safari yako, unaenda unakokwenda utarudi. Na alienda kakaa miaka 20 utumwani, akabadilisha mshahara wake mara 14. Bwana Yesu atusaidie. Machungu yote na tabu zote, lakini Bwana yuko pamoja naye. Mara hii amemrudisha kwenye nchi yake, amestarehe, ametulia, amesahau. Bwana akamwambia Yakobo, akamwambia, unakumbuka siku ile ulipokuwa unamkimbia kaka yako, nilivyokusaidia, nilivyokutetea, nilivyokupigania? Akamwambia, ndio Bwana, nakumbuka. Akamwambia, sasa nahitaji ibada yangu mimi na wewe. Nenda kanifanyie madhabahu Betheli nilipokutokea siku ile ulipoweka nadhiri kwamba hapa ilikuwa ni nyumba yako, nitakujengea nyumba, nitakufanyia ibada mahali hapa, nitakutolea zaka mahali hapa, na kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10. Pale nenda kanijengee madhabahu, ukanifanyie ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hivyo. Ndio maana ya ndoto zako. Unafika wakati unapojisahau kufanya mambo ya kiungu, Bwana atasema na wewe kwa njia ya ndoto. Ndoto zingine ni za kwamba inuka uombe. Sitakuwa na migogoro mizito hizo ndoto, na kiwa umeamka na kuta ndoto mbaya umeiota, maana yake usizembee, inuka omba kwa ajili ya matata mazito ambayo yako mbele yako endapo hautaomba. Kwa huna haja ya kufadhaika na kulala kusikilizia Bwana ndoto hii maana yake nini. Maadamu imeumiza moyo wako kwamba liko jambo mbaya mbele yako linakuja, unainuka, unaanza kuomba, unaanza kukemea hiyo hali mbaya ambayo inakuijilia mbele ya safari. Kwa kuwa njia yako ni ndefu, ni ya miaka 60, miaka 70, ni ya miaka 30, miaka 40, kabla hujafariki, kabla hujalala na baba zako waliotangulia. Bwana atasema na wewe kwa namna mbalimbali. Hapa tunaona Mungu anasema na Yakobo kwa njia ya ndoto. Nenda kanifanyia ibada mahali pale nilipokutokea usiku ule ulipokuwa unamkimbia kaka yako, nilipokulinda kukutetea. Yakobo akainuka akasema na watu wake akawaambia, nakwenda kumfanyia Bwana ibada. Twendeni tukamfanyie Bwana ibada. Mungu yule aliyenitokea katika shida yangu, nilipokuwa katika mateso na hali ngumu, aliyekuwa pamoja nami natoka kwenye nchi hii na kwenda kwenye nchi ya kigeni, akanilinda huko, akanilisha huko, akanivisha huko, akanibariki huko, nikarudi mali mengi katika nchi. Twende tukamfanyie Bwana ibada. Wakamwambia, Baba, takwenda pamoja na wewe. Wakakusanyika mbele yake, akamwambia, vueni miungu yote mlionayo ya kigeni. Kama mwanadamu hatafanya ibada kwa Mungu, kuna kitu kingine kinaingia ndani ya moyo wake ambacho anaanza kukiabudu. Wakaanza kuabudu miungu mingine. Mingine iko kwenye masikio, wewe unaona amevaa mtu mapambo kama hereni, kumbe kavaa kijimungu anatembea nacho wakati wa uhitaji wake, anaanza kukiita kama mungu wake. Wengine wamevaa kwenye mikono, wengine kwenye vifua, wengine kwenye miguu. Yakobo anawaambia watu wake, Ondoeni miungu migeni mlionayo. Wakamkabidhi miungu walionayo. Mambo haya huwezi kujua, unaushangaa una watu wako kumbe wanamuuzi Mungu. Na ni Mungu ni mvumilivu sana kwetu. Yeye akiona watu wamekoma kwenye ibada, anamwangalia nani mwenye haki ambaye analo neno la Mungu ndani yake. Anamwambia, mwanangu inuka, simama, omba. Kwa unaposema kuomba namna ile unasalimisha watu wengi hapa. Tunaambia Yakobo akainuka, anakwenda na lile jeshi lake kwenda Betheli kumwita Mungu. Alipoenda mahali pale, watu unaambiwa hofu ya Mungu ilikuwa juu yao. Hakuna aliyefanya jambo lolote kuwashambulia, kuwazomea, kwa ule uungu wa Mungu umewafunika. Na Bwana akusaidie, Bwana akutetee, Bwana akufanye kuwa na hofu ndani yake. Na unapotembea na Mungu, hofu ya Mungu itakuwa kwako, na watu wataiona hofu ya Mungu ndani yako, na itatawala hofu ya Mungu ndani yako, na hakuna atakayeinua mkono wako kwa shari na kwa namna yoyote. Haleluya, haleluya. Jambo la pili, mwanadamu anakwenda pamoja na Mungu ni kwamba kiu na njaa kali ya kumfanyia Bwana ibada inakuwa ndani ya huyo mwabudu Mungu. Mwanzo 46. Mwanzo 46 1 hadi 5.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye.
Lakini
2. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. 4. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba. Wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo.
Mungu anapokwenda pamoja nawe, tunaona ile kiu na njaa ya kumfanya Bwana ibada inakuwa ndani yako. Mstari ule wa kwanza na wa pili tunaona kwamba Yakobo anasafiri pamoja na yote aliyokuwa nayo, lakini anapofika Beersheba tunaona Yakobo anaamua kumchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Na Mungu anazungumza na Yakobo baada ya ibada kufanyika. Anaanza kumwita Yakobo, Yakobo. Na Yakobo anapoitika, Bwana anamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Mungu wa Isaka. Unakwenda Misri, usiogope. Nenda, nitakuwa pamoja na wewe huko. Kuna jambo la kuliangalia mahali hapa. Hii kiu na njaa ya kumfanya Bwana ibada inaanza kabla hajaitoka mipaka ya nchi yake ya Kanaani, kabla hajavuka kwenda Misri. Akona kwanza aulize kwa Mungu, kwanza nimfanyie Bwana ibada. Safari yangu na hiyo ni nzito. Na safari hii ilianza ghafla kwa muhemko wa mtoto wake ambaye alikuwa amekufa na ameambiwa yu hai. Ukianzia pale 45 mstari ule wa 26 hadi 28 anasema, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, Na alipoona magari aliyowapeleka Yusufu ili kumchukua, roho yake Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa.
Safari ndefu
Ya miaka 15 Yakobo analia na kuomboleza kwa habari ya mtoto wake aliyekufa miaka mingi iliyopita, na anamlilia mtoto wake. Hajawahi kuota hata ndoto kwamba mtoto wako yuko hai mahali fulani, au nitamrejesha. Hakuwahi kupata ndoto ya faraja ya aina yoyote. Kuna wakati wa Mungu kunyamaza, lakini haina maana kwamba yuko kinyume nawe.
kutoka kwa Mungu.
Wewe simama katika imani, tembea pamoja na Mungu katika njia yako hiyo ya maumivu na furaha na shangwe na nderemo, kwa namna yoyote ile, tembea naye tu. Ilikuwa ni safari ya machozi ya miaka 15. Mwanaye keshapotea machoni kwake, alishia kuona kanzu nyekundu iliyoraruliwa. Wanamuuliza, hebu itambue hii, tunadhani ni ya Yusufu, wewe unasemaje? Akamwambia ndiyo, bila shaka mnyama mkali amemlarua. Akamwambia ndio hivyo. Maneno machache ya vitendo vingi. Mzee akalala chini ardhini, anaomboleza kwa mtoto wake, na hakuna aliyeweza kumfariji. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 13, mwaka wa 14, watoto wake wamewatuma kwenda kuhemea huko. Baadaye anamwambia baba, mtoto wako yu hai na ndio mtawala katika nchi ya Misri. Biblia inasema roho yake ikazimia. Hakubali, yani hasadiki, hakuna alielewa. Roho yake ikazimia. Wakamwambia mzee, amini, na magari haya yamekuja kwa ajili yako wewe kukubeba urudi Misri. Na Wamisri hawa, unaambia alipoangalia magari yale na Wamisri wale na vyakula vile na baraka tele zile, moyo wako ukafufuka tena. Akasema nitakwenda Misri nikamwone mwanangu kabla sijafa. Lakini ni mazee ya imani ambayo hayayumbishwi na safari yoyote ya matamanio ya kibinadamu bila kumwambia Mungu nenda mahali fulani. Ni watu ambao wanakwenda kwa oda za kimungu, hawafanyi mambo kwa matukio. Lakini kwa tukio hili, mwanangu yu hai tena, ambaye miaka 15 imemlilia, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Lakini akakumbuka, amekumbuka alipofika Beersheba, kabla hajaivuka nchi, akaona amchinjie Bwana sadaka, akamjengea Bwana madhabahu, akamfanyie Bwana ibada. Afu Bwana akasema naye kwa namna nyingine tena. Hamwambii mtoto wako yuko hai. Kuna mambo ambayo Bwana atakushangaza kwa namna ajabu sana. Simama katika imani, mlilie Mungu, mwambie Mungu niko hapa, bila kujali ngumu ambayo mara nyingi njia ngumu inawatoa watu, na njia fulani ya furaha pia inawatoa watu. Yaani wakati wa mtu kubarikiwa ni rahisi kutoka kwenye mikono ya Mungu, na wakati mwingine anapitia kwenye njia ngumu namna ile ni rahisi kutoka kwenye mikono ya Mungu. Lakini Bwana awe pamoja na wewe na simama pamoja naye bila kujali moyo wako unaumia kiasi gani. Mwambie Bwana, nitie nguvu, nisaidie Mungu wangu, sina mahali pengine pa kwenda, wewe peke yake ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitasimama na wewe, nitakutumikia, nilinde, nitunze. Hii safari ya Yakobo ni safari ambayo imetoa na furaha kwa namna angaza. Mtoto wangu yuko, ana hali gani? Yani amejaa matamanio yasiyo ya kawaida. Lakini alipofika mahali pake kuta maelekeo yake yote yako mwanae, ikaja ile shauku ya kumfanyia Bwana ibada, ikaja ile kiu ya kufanya Bwana ibada, pamoja na furaha yote nilionayo, Mungu kwanza. Nimsikia anasemaje, vinginevyo siendi. Kwa anataka aende avuke mipaka ile kwa oda ya Mungu. Atakavyoniambia ndivyo atakavyokuwa. Akaingiwa na uzito usio kawaida ndani yake. Sitakurupuka namna ile, lazima nimuulize Mungu kwenye nchi yangu hii. Bwana akamwambia usiwe na hofu, nenda. Narudia tena mstari ule wa pili na wa kwanza.
Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Bwana, unamuona Mungu huyu jinsi alivyo. Yaani yale yote uliyosikia, amina, ndivyo yalivyo. Kuna vyanzo vya taarifa zako, wakati mwingine ni matukio unayoyaona. Vyanzo vya taarifa zako wakawa ni watu, lakini lazima upate uhakika kwa Mungu, pamoja na kwamba ni watu na ni ukweli, lakini Mungu anasemaje? Anamwambia usiogope, nenda tu huko kwenye nchi ya kigeni, nitakuwa na wewe, nitakubariki huko. Mimi ni Mungu wa baba yako ya Ibrahimu na Isaka. Anajitambulisha hivyo. Lakini bila utambulisho namna hiyo, Yakobo asingekuwa tayari kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza juu ya kiu na njaa ya kufanya Bwana ibada. Bwana aufufue moyo wako kumfanya Bwana ibada. Moyo wako unahitaji kufufuka. Haleluya. Na ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wa mtu. Yaani ukikuta ibada zimekatika ndani, tambua nimeshaingiliwa tayari hapa. Uovu utaingia, shida zitaingia. Shetani atakufariji kwa kifupi tu kwamba mbona kuna amani, hakuna lolote, ibada hufanyi, lakini mambo yanakwenda vizuri. Hiyo utakuwa na moyo mzito, magonjwa yatakuja, balaa zitakuja, mikosi itakuja, mpaka pale moyo wako utakapofufuka tena. Utakapoanza kumfanyia Bwana ibada, utaona yale makando kando yote yaliyoambatana na maisha yako, yenye kula maisha yako, kula uzao wako, kula mipango yako, kula hatima yako, yanapokwenda pamoja na Mungu.
Unaondoka.
Ufahamu, hekima na maarifa juu ya uweza wa madhabahu yako vitakuwa ndani yako. Utamwinulia Bwana ibada, utamfanya Bwana ibada kwa imani, kwa ulinganifu wa moyo, na utakuwa na ufahamu sahihi. Na unapofanya ibada, hekima itaongezeka ndani yako. Utakuwa na maarifa ya kufanya na kutatua migogoro mbalimbali ambayo inakabili maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Kuna jambo moja nataka tuliangalie kwenye kitabu cha Esther sura ya 4. Esther sura ya 4. Esther sura ya 4. Taangalia jambo moja hapo, mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake vimewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wa Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamuijia, wakampasha habari. Naye Malkia akahuzunika mno, akampeleka Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Mordekai akamwambia Esther, huu sio wakati wa kula na kunywa na kuvaa vizuri.
Huu ni wakati wa kuomba na kufunga na kulia kwa sababu ya maombolezo makubwa na mauti ambayo naiona mbele yetu na mbele yako. Mordekai mtu wa rohoni ametambua na ameona hayo. Moja kwa moja akapomoka akaingia kwenye magunia. Kuvaa gunia maana yake ni kurarua moyo, ni toba ya moyo. Akaanza kuomba na kuomboleza. Ni afisa wa ikulu, anafanya kazi ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akathubutu kufanya kitu ambacho kiko kinyume na ikulu ile. Ikulu ile haikubaliani na mtu ambaye amevaa hovyo hovyo, lakini yeye akavaa kinyume na utaratibu ule, utanashati wote umeondoka, akavaa mavazi ya kimaombolezo, mavazi ya kimaombi. Anamwita Mungu wa mbinguni, anatambua uweza wa madhabahu yake, kwamba madhabahu inayo majibu ya kutatua kesi hii. Akaenda akamwomba Mungu, akaenda mpaka kwenye lango la kuingilia mfalme, ni lango la dhahabu, lakini Bwana amemlinda, amemuhifadhi, hakuna anayeona. Wakatambua kwamba huyu na Esther ni watu wa karibu, maafisa wa ikulu. Wakampiga taarifa Esther, angalia mjomba wako jinsi alivyo. Akapeleka mavazi namna ile, na unaambiwa kila mahali kwenye mji ambapo taarifa imeshafika, mijitu ya rohoni yenye hekima na ufahamu na maarifa walipotambua namna hiyo kwamba kuna adha inakuja, wakaingia magotini kwenda kutafuta uso wa Mungu. Na hayo ndio nahitaji kuna anakaa ndani yako wakati wa mapito, wakati wa adha yanapoinuka ndani yako, lazima ufahamu wako kuijirie kwamba hii kesi imebeba ajenda hii, na lazima utafute maarifa kutoka kwa Mungu na hekima kutoka kwa Mungu. Unaanza kumwomba Mungu, kumwita Mungu. Unapoomba namna ile, Bwana anakupa hekima na maarifa namna kutatua kesi ile yatakuja juu yako. Nenda kamwambie mfalme kwamba nakwenda kufa mimi na watu wako. Anamwambia haiwezekani. Kwa muda wa siku 30 nimepewa waraka wa kutumwa na mfalme, na endapo nitamuona mfalme nitakufa. Maana tayari ndoa imeingia kwenye shida. Yaani ndoa ya Esther imeingia kwenye shida. Shetani katika kipindi cha kuleta mgogoro kwenye ndoa, ndoa imepata tabu tayari. Yaani hapana amani. Yaani mume wake anamwambia ukiniona nje na taarifa yangu nakwambia nitakuua. Hapana usalama tena. Lakini mwanamama hakutambua hiyo taarifa. Alienda kakaa tu ikulu anastarehe. Taarifa ile ile upande wa pili imewaendea watu ambao wanaona athari mbele. Mfalme ameshaajiri wameona. Wakamuuzia maarifa. Hii adha iko hivi, nenda. Wewe ndio mwenye ufunguo wa kugeuza moyo wa mfalme. Akamwambia haiwezekani, nitakufa. Wakamwambia sasa, kama wewe huendi, mijitu yenye hekima sasa, kama wewe huendi, Mungu nayemtumikia mimi katika kesi hii atatusaidia, atafungua mlango mwingine, sisi na Israeli wote tutachomoka. Ila wewe ule nafasi ya kwenda kwa mfalme na nafasi hiyo hutaki kuitumia, utakufa wewe na mlango wote wa nyumba baba yako. Yaani hautakuwa na usalama. Usizani uko salama kwenye jumba la mfalme. Utaondoka kwanza wewe na watu wote wa nyumba yako, lakini kanisa la Mungu linabaki salama. Ndipo akastuka, akaungana na wenzake kuingia kwenye maombi, na akaomba maombi ili apate hekima huko namna ya kwenda kukabili matata, kukabili jeuri ya mfalme Ahasuero. Akaingia maombi ya siku 3. Alipiga maombi akajaa hekima, anao ufahamu. Bwana akampa maarifa namna ya kutatua kesi ile, kwamba andaa karamu kwa muda wa siku 2. Ya kwanza mle iwe ni kwa ajili ya kutengeneza ushirika, afu ya pili utaeleza shida yako. Akaenda amejaa hekima na maarifa. Alipoonekana mbele ya mfalme, yuko mbali nje, mfalme paona namna ile upako umemkalia, akamwambia malkia ingie. Hakuna haja kupanga foleni.
Sasa wewe kwa mume wake umepanga foleni, kwa sababu mume wako ni afisa, yuko busy na kazi, umepanga foleni. Ndoa haipo hapo, ndoa imeshafarakana hapo, hakuna usalama wote. Kuna wakati unaweza kuwa kwenye shida usitambue kama uko kwenye shida, kwa sababu ufahamu umekosekana. Umeitenga madhabahu mbali nawe, na madhabahu ukiitenga mbali nawe, manake ufahamu wa kipepo utafunika maisha yako. Kwa kuwa ajenda ya kuzimu ina ajenda mbaya juu yako, itaanza kutengeneza mikakati ya kuangamiza kimoja baada ya kingine. Inachinja hiki, inachinja hiki, inachinja hiki, inachinja hiki. Mwisho unakuta hauna pa kwenda, hauna pa kutokea. Bwana Yesu atusaidie. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana, na ana mambo mengi ya ajabu ya kushangaza. Kwa hiyo tunaona kwa maombi na mafungo na matoleo yetu, Bwana anaimarisha matokeo ya ile madhabahu yako ambayo unaiomba na Bwana atukeze majawabu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine unahitaji utambue kwamba ziko madhabahu kinzani. Kama hautaomba wewe, wao wataomba kwa ajili ya hatima yako, wataomba kwa ajili ya huduma yako kuisambaratisha. Kama ile kiu ya ibada ndani yako haitakuwepo, hofu ya Mungu haitakuwepo, ufahamu kuhusu Mungu hautakuwepo, basi ibada kinzani zitaanza kufanya kama zitakavyo. Hapa hebu soma tu haraka haraka, andika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 22. Andika Hesabu 22 mstari ule wa 6 na mstari ule wa 7, alafu na Hesabu 23 mstari wa kwanza na wa pili. Ile Hesabu 26, 22, 6 hadi 7 anasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Sikiliza mstari ule wa 23, sura 23, 1 hadi 2. Balaamu akamwambia, huyu aliyekodiwa sasa. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami. Lama ujue nguvu ya madhabahu yako, lama uwe na ufahamu ya madhabahu yako. Ndio maana Mordekai anao ufahamu kwa madhabahu yangu inayo majawabu, na anajua kwamba madhabahu inayo uwezo wa kutengeneza majawabu, paka kwamba sioni mlango wa kutokea kwa namna yoyote ile, lakini Mungu atatokeza njia kwa ajili yetu tukiomba na kufunga, na huyu akienda Mungu atatokeza majibu. Hata ukigoma wewe, lakini Bwana atafanya. Na Esther alipoomba akapata hekima na maarifa. Sasa alipofanya hivyo, ujue wako wenzako kwenye ulimwengu wa giza wanaofanya vita ili uharibikiwe. Ndio maana vita yote hii ilikuwa inaongozwa na Hamani ili Israeli wauawe na Esther auawe. Ndiko ni tamko dogo sana Esther kwamba huyu ndio mtesi wa roho yangu na watu wangu, na akaingia mahali pake. Na hapa tunaona Israeli wanarogwa, wanaenda waganga kienyeji kwa namna ya kawaida na wachawi, kwamba naomba unilaanie. Anaitwa specialist, yani mtaalamu wa kulani watu, wavuruga watu.
Washinde kutambua kuhusu Mungu wao na uweza wa Mungu wao, ili mambo yao yapate kuharibika. Wakaijenga madhabahu kinzani ili waangamize Israeli. Bwana asifiwe. Na kila madhabahu, katika madhabahu saba wakatoa ng'ombe mume mmoja na kondoo dume mmoja juu ya hizo madhabahu saba vyenye uhai 14 kwa awamu moja tu, pigo la kwanza, ili angalau tuwarani watu hawa. Wakati mwingine matamko ya kipepo juu yako yametamkwa ili ushindwe, ushindwe kusafiri, ushindwe kusonga mbele. Umewekewa mpaka, hatafanikiwa, anaishia hapa. Kila akipata fedha yake ataishia hapa. Mahusiano yake na watu wake ataishia hapa. Kila mkiongea mnafarakana, mnagombana. Afya yake, watu hao watakufa kwa vifo hivi. Lazima ukatae kwa jina la Yesu. Sema nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Miaka 10 ya maongezeko kwenye mguso. Mimi ni sehemu ya matokeo chanya. Sema viapo vyao juu ya maisha yangu havitasimama wala kustawi. Maisha yangu yatavurugwa, maisha yangu yatawekewa mipaka. Hakuna wakala yoyote wala mchawi yoyote atakayeweka mpaka ya maisha yangu. Katika jina la Yesu nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu, na miaka yangu itaongezeka. Haitafutwa na wachawi na waganga na mapepo na mizimu na majini. Biashara yangu na uzao wa tumbo langu utakuwa heri juu ya uso wa nchi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima uyajue madhabahu yako inayo maamuzi sana kuongeza ufahamu ndani yako na kukupa hekima na maarifa. Ndio maana unaambia hawa kwenye ulimwengu wa giza wanafanya mambo hayo ya kipepo. Mfalme Yeroboamu alipopata ufalme wake, wakati Bwana ameigawanya nchi ya Israeli kwa mataifa mawili tofauti, taifa la Juda na taifa la Israeli. Kwa maana taifa la Israeli na kabila 10 na Juda kabila 2, Yuda na Benjamini. Sasa huyu Yeroboamu amepewa Israeli na Rehoboamu amepewa Juda, na ndio kuna madhabahu ya kumwabudu Mungu. Yeroboamu mwana wa Nebati akasema ili watu hawa, yani yeye na watu wengi na kabila 10, ili watu hawa washakamrudia Bwana wao au Mungu, akaona asiende Yerusalemu kwenda kuabudu, akajenga madhabahu nyingine Betheli katika nchi ya Israeli. Akajenga madhabahu mbili kule, kwamba hakuna haja kwenda wapi? Kwenda Yerusalema kwenda kuabudu Mungu, nyinyi mtakao naabudu hapa. Akawainamisha Israeli mioyo yao, akafanya ubaya Yeroboamu mwana wa Nebati. Wafalme wa Kwanza ni sura 12 mstari wa 26, ndio utaona habari zake, 26 mpaka 29 utaona habari zake. Anasema watu hawa wasije akaenda wakajiungamanisha na bwana kule kule Yerusalemu, kwa akajenga madhabahu nyingine ili simfanyie Bwana ibada. Kwa hiyo ziko madhabahu kinzani ambazo zitajengwa kinyume ya madhabahu yako. Unachohitaji ni ufahamu na hekima na maarifa kwamba madhabahu yangu inao uwezo wa kutatua kesi aina yoyote ile. La nne ni ufunuo wa kiungu kudhihirishwa maishani mwako. Kwa nini tunaita ufunuo? Ni mambo yaliyo nje ya uwezo wa ubinadamu ambayo akili imenyamaza. Ndio maana Yakobo alihitaji ufunuo mpya na kwenda kwenye nchi ile, sielewi itakuwaje, Bwana ameniruhusu ama hajaniruhusu. Akaona amfanyie Bwana ibada.